Poa poa, niambie.
Kama kawaida.
Shwari.
Bwana, leo mliwaini wapi Yanga? Tumeona tofauti mpira ambao ulikuwa unacheza siku zote, lakini na huu tofauti sana.
Ndio, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi salama. Hiki tulichokipata tumestahili. Japo haikuwa pointi 3. Tumefuata mipango ya mwalimu ndio imetusaidia sisi kufanya hivi.
Muda mwingi tunaona mlikuwa mnajidondosha sana. Ili ilikuwa ni plani yenu kupata alama moja dhidi ya Yanga.
Hapana, sio kujidondosha. Kuumia mtu yote anaweza kuumia. Hata mwamuzi alikuwa na tunajidondosha kwa sababu wanaamini si timu ndogo, Yanga timu kubwa. Lakini matukio yaliyotokea uwanjani ni sehemu yoyote anaweza kutokea mtu kuumia na kukaa chini. Sio kwamba tulikuwa tunajidondosha au vipi, hatuja train hivyo sisi mazoezini.
Hizo mechi za nyuma kidogo tuko tunaona pila gwaride kama ilikuwa limepungua, lakini sasa hivi tumeona mmeanza na Yanga. Mnaenda kucheza na Namungo. Vipi, mnawapa salamu gani?
Tunaenda kucheza na Kagera kwanza. Alafu mpira haujaanzia kwa hapa kwa Yanga. Tumeshinda mechi 3 tukapoteza bahati mbaya Songea. Hapa tumekuja kupata pointi 1. Kwa hiyo mpira wa gwaride umerudi, upo. Haujaanzia hapa.
Haujaanzia hapa.
Ya, umesharudi. Ndio.
Panda nafasi moja leo. Umepanda nafasi moja leo.
Ndio.
Baada ya kupata sare hivi.
Hatujakata tamaa. Tunahitaji kupanda zaidi ya hapa. Bado tunahitaji kucheza ligi. Hatujakata tamaa.
Ndio, unadhani kweli timu zenu nyinyi ambazo kama zinaitwa ni dhaifu kweli kama wewe namna ambavyo umeitathmini ligi?
Hapana, sio dhaifu. Udhaifu kivipi?
Yani afisa habari wa Simba alisema kwamba msimu huu timu nyingi ni dhaifu, ndio maana kutoka nafasi ya 4 mpaka chini huku mtu yote anaweza kashuka daraja.
Mimi nadhani ugumu tu wa ratiba ndo unafanya labda yeye aone hivyo. Ligi yetu timu ziko kwenye hali tofauti. Kwa mfano kama sisi tunacheza mechi baada ya siku 3 tunacheza labda Mbeya, baada ya siku 3 tunatakiwa tucheze Songea. Mnaweza kusafiri ndani ya masaa 10. Ya kwa hiyo mkifika tu mnafanya animation tu kwa siku moja mnaingia kwenye game. Inawakuta kwenye uchovu, uchovu kabla hujaisha mna mechi nyingine da na Yanga. Kuna siku 4 tu, kwa hiyo mnatumia siku 2 njiani. Mkifika animation siku moja mnaingia uwanjani. Inatukuta tumechoka, sio udhaifu, ni ratiba tu imekuwa ngumu safari hii.
Mwalimu aliwaambia nini kuhusiana na Mayele? Tunaona mlikuwa mnamkaba sana tu watatu watatu.
Kwanza Mayele hajakabidhiwa mtu kama ulivyoona. Akiingia kwenye nafasi ya huyu anakabwa, akiingia huku anakabwa. Hatukumkamia.
Kwa hiyo mjamkamia kabisa.
Hapana. Hata kama umeangalia mpira vizuri, kila mtu alicheza kwenye nafasi yake. Hamna mtu aliyotembea naye mwanzo mwisho. Akienda kwa mtu huyu anakabwa, akienda huku anakabwa.
Bila goli.
Mlikuwa mnahofia nini?
Ya, lipo.
Maanake tumeona nafasi watu wengi sana wa timu yenu walikuwa wanacheza nyuma tofauti na Yanga ilivyokuwa inacheza.
Yanga timu kubwa, hatuwezi kukataa, tunakiri Yanga timu kubwa. Unaweza ukacheza kwa kujisahau, wakakufunga, hata nafasi inaonekana wamepata. Pressure yao kwamba Mayele lazima awe mfungaji bora. Inawezekana hiyo ndio imefanya sisi tupate matokeo. Walipata nafasi nyingi za kufunga. Tumecheza kwa kuzuia kwa sababu Yanga timu kubwa. Ni hivyo.